Welcome in my channel. In case you're new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniona hapa, kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufanya ni kusubscribe ili mara ya pili nikiweka video zingine uweze kujua kuwa huyu mtu ameweka video nyingine hapa. Mimi nakuwa naongelea mambo ya Gulf, kuongelea zile habari ambazo tumekuwa tukizisikia au tunaona mitandaoni, watu wanauawa, watu wanateswa, watu wanafanyaje, yote haya. Kwa hiyo ukisubscribe, kila nikiweka video hapa utapata taarifa kuliko ukakaa siku, oh, nimesikia Gulf sijui hichi, nimesikia Uarabuni siku na hichi na hichi. Kwa dada mmoja nilimuona siku moja anaongelea hivi mtandaoni, sijui anaitwa nani yule. Kwa hiyo utakuwa umepitwa na vitu vingi. Wewe subscribe tu ili siku nyingine nikiweka video tu unapata taarifa. Baada ya hapo, moja kwa moja unaruka na mimi, unaanza kupata zile habari mbalimbali nzuri na mbaya zote, mimi nakuwekea hapa uchambuzi mbalimbali, watu wanatakiwa waishi vipi wakifika huko, changamoto zikoje na nini, yote utayapata hapa. Please subscribe, like, share na ucomment. Leo nataka niongelee kuhusu mambo ya mikataba. Guys, watu wamekuwa wakisema kuhusu mikataba, unakuta wafanyakazi wengi mpaka wanakataa kazi. Akifika kazini anasema mkataba wangu unasema hivi, mkataba wangu huu. Leo nataka nikuchambulie nini maana ya huu mkataba. Je, ni mkataba sahihi au ni makaratasi tu ambayo yanakufanya wewe upite airport? Na je, kweli yule bosi wako anafahamu ule mkataba au anakuwa hafahamu kama wanavyokuwa watu wengi, anatoka anampelekea bosi makaratasi, anaambia mimi sijui unaniletea nini hicho. Kwa hiyo sikiliza hii video mpaka mwisho uweze kuelewa huu mkataba ni sahihi, mkataba ni kweli au ni makaratasi tu ambayo yanakufanya wewe upite airport na kufika kazini. Please angalia video hii mpaka mwisho ujifunze zaidi, wewe ambaye upo Gulf au unataka kwenda Gulf. Kwa hiyo utaelewa huu mkataba maana yake nini na ni mkataba yani ni kitu gani kwa ujumla. Please kaa hapo hapo usitoke. Haya, tuendelee ndugu zanguni. Kamera yangu haiko vizuri sana kivile, lakini haina shida. Ninachokiongea hapa mnakisikia, msijali. Tunaanzia A mpaka Z. Nimesema leo naongelea kuhusu mkataba. Watu wengi wamekuwa hawajui nini maana ya mkataba au ni kitu gani huu mkataba. Kwanza kabisa ufahamu mkataba ni wewe mwenyewe ambapo unaenda kazini kwa mkataba wa miaka 2. Yaani mkataba ule ni makaratasi ambayo yameandikwa wewe unaenda kukaa kazini miaka 2 ndio unakuwa umemaliza visa yako. Huo ndo mkataba, kitu cha kwanza. Cha pili, ule mkataba una maelezo ndani yake ambayo yanakuhusu wewe, sheria, ukaishi vipi kule, mshahara wako, mambo mengi yameandikwa hapo, ofu yako, mapumziko, kitu gani ufanye, nyumba yani yote, bosi wako, vitu vyote ukuta vimeandikwa hapo. Kwa hiyo huo ndio mkataba. Yani mkataba ni kwanza ni wewe mwenyewe unaenda kufanya kazi miaka 2. Cha pili ni yale makaratasi ambayo yamekupa maelekezo kuwa huko unakokwenda ukafanye nini na nini, haki zako ziko wapi, yote yameandikwa humo ndani. Kwa hiyo kuna wewe mwenyewe mkataba kwenda kukaa miaka 2 na kuna hayo makaratasi ambayo unapewa mkononi. Kwa hiyo wengi wetu tumekuwa tunafahamu mkataba ni yale makaratasi. Sasa nataka nikuchambulie kuhusu hayo makaratasi. Hapo ndio patamu. Sikiliza vizuri video hii ili uweze kuelewa, usianze kuharibu mambo. Unajua kila mtu anaingia kazini na ndoto yake, isije akakuharibu haya makaratasi ukaharibu kila kitu kwa sababu tu eti makaratasi yamesema. Kwanza nataka mfahamu watu wote ambao mpo Gulf na watu wote ambao mna taratibu sasa hivi mnataka muingie Gulf, hiyo mikataba sio mikataba sahihi. Unaweza kuniuliza kwa nini nakwambia sio mikataba sahihi. Moja, mkataba hautakiwi utoke kwenye nchi yako. Mkataba unatakiwa utoke kwenye nchi unayoelekea. Yule anaokuajiri yeye ndo akachukue mkataba wa asome, ajue mtu unaomleta sheria zake ni vipi na kuja kuishi naye vipi na mlipa shilingi ngapi, ndipo akulete. Mikataba ya kutoka kule unakoelekea, kwa mfano naongelea hapa Omani, ipo mikataba ya kutoka Omani, lakini sheria yake ni ngumu, yaani mtu kupata hiyo mikataba ni ngumu, kwa unakuta hakuna Mwarabu ataweza aenda kakae foleni kwenye hiyo mikataba na gharama yote iliyowekwa, ikisha ndo atume kwa mfanyakazi. Hapo ndo ugumu unapokuja.
Kwa hiyo wewe ambaye umesafiri na mkataba wa kutoka Tanzania, umepewa Tanzania, huo sio mkataba, ni makaratasi ambayo yamekufanya wewe upite airport ukafanye kazi. Kwa hiyo kitendo cha kufika kazini na kusema mbona mkataba wangu umeandikwa hivi, bosi, mbona unanilipa mshahara huu na humu imeandikwa hivi, nataka niwafafanulie leo, yale ni makaratasi ambayo yamefanya wewe upite uende kazini hivyo tu, lakini sio kwamba ni makaratasi ambayo unaweza ukatoa ukampelekea bosi wako akaangalia akasema kweli, kumbe hapa ilikuwa hivi na hivi, hajui. Na ndio maana niliongelea video zangu zilizopita kuwa jamani, tunaiomba serikali itusaidie iweke mikataba ianzie nchi tunakokwenda, ianzie nchi tunakokwenda, kwa sababu kama nilivyoambieni kuwa mkataba hauwezi ukawa mimi mfanyakazi naondoka na mkataba wangu naenda kwenye nyumba ya mtu. Hiyo ni sheria ya wapi? Hebu naomba ucomment hapo chini, mtu ambaye unafahamu hii sheria, hebu tuambie hii ni sawa au sio sawa? Yaani natoka mimi nyumbani kwangu naenda kwenye nyumba ya mtu nikiwa nina sheria zangu na kanuni zangu, naenda kwenye nyumba yake. Je, nitakuwa navunja sheria au sivunji sheria? Please, ukiangalia video hii maoni yako yaweke hapo chini, na video hii iwafikie viongozi wote, idara zote za kuhusu mambo ya kazi. Tunaomba mikataba ianzie Omani, na kama mikataba inaanzia Omani, hapo tena nataka kuongelea kwa mara ya pili, inaanzia Omani kwa sehemu gani ambapo tutakapokuwa ipo mikataba watu wale mabosi wakachukue ni wapi? Kwa sababu nakuta imekuwa changamoto inahusishwa ubalozi na mikataba. Hapo ndo nataka tufahamu kazi ya ubalozi na kazi ya hii mikataba. Kwa nini huu ubalozi unahusishwa na mikataba? Hebu mtusaidie hapo, hii kazi ya ubalozi ni nini? Mtu anachukua ubalozi, anaenda kuchukua mkataba ubalozini, siku akipata shida hatakiwi kwenda ubalozi. Hebu hilo kwanza tujiulize. Yaani mtu mkataba umetoka ubalozini, alafu siku huyu mtu akipata shida hatakiwi kwenda ubalozini, akienda anaambiwa leo sio siku ya kusikiliza kesi za wafanyakazi. Tunaomba, nimeshaongelea video zangu nyingi, Wizara ya Mambo ya Kazi kwenye ajira ndiko mikataba iwekwe. Hauwezekani ubalozi ufike nchini uwe na sheria ya kutoa mikataba wenyewe, uwe na sheria ya ubalozi, yaani kazi zote zifanyike ubalozi, mambo yote yafanyike ubalozi, alafu wafanyakazi wakipata shida hawawezi kupokelewa ubalozi. Tunaomba tashindwa kufuata kanuni zetu sisi, hawatoshindwa. Hapo ndipo serikali itakuwa isimamie kwenye hili jambo la haki ya yule Mtanzania na afahamu. Hatupaswi haya mambo yakawa malumbano mtandaoni, wakati ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, simple kabisa. Kwa hiyo tunaomba ofisi.